Na kwa nini inaitwa Matendo ya Mitume? Sababu ni ile mambo mitume walifanya. Na Biblia inasema katika, yani wasomi wale wa Biblia wanasema katika Biblia hizi vitabu vingine vyote viko na conclusion, lakini kitabu cha Matendo ya Mitume haina conclusion. Conclusion ni kusema kumalizia, yani kusema sasa nimemalizia. Iliwachwa open. Kuachwa open ni kusema sasa sisi ambao ni mitume ambao tumekuja baadaye tuchukue hapo penye walifikisha, tuendelee. Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Matendo ya Mitume. Yesu Kristo alipokuwa sasa amefufuka na amewakujia mitume, akawaambia katika Matendo ya Mitume 1 hapo mstari wa 8. Haleluya. Na hata leo anatunenea hilo neno. Matendo ya Mitume 1 mstari hapo wa 8. Na ni neno ambalo linatunenea hata sisi siku ya leo. Inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuwaajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alipokuwa anawaaga wanafunzi wake, maana hapa sasa ashasulubiwa baada ya kuteswa mambo mabaya yote, akawekwa msalabani, akatundikwa. Kutundikwa ni kuwa crucified. Wakati alikuwa crucified hakuuawa, alicrucifyiwa tu, alipigwa viboko, akatemwa mate, akatusiwa, akidhihakiwa. Kudhihakiwa ni ile mockery, kuambiwa kama wewe ni mwana wa Mungu si ujiokoe. Sasa hivi aliwekwa msalabani, Yesu hakukufa. Mnielewe vizuri. Halo. Najua ukidungwa misumari mikono na miguu haujauawa. Uliwekwa tu kwa msalaba. Nani anakubaliana na mimi? Hiyo ni mambo ingine imekuwa ngumu. Ati sasa ile Yesu aliwekwa msalabani hakukufa. Hakukufa. Alikufa sasa ile alidungwa nini? Mkuki ya moyo. Hiyo ndio ilimuua. Sababu kuwekwa misumari na nini hakukufa. Hata wale wezi wawili si pia walisulubiwa? Pia hawakukufa sababu walikuwa wamesulubiwa tu. Lakini Yesu lazima angeuawa. Lazima ange. Lakini kuna jambo ilifanyika hapo ya tofauti ya Yesu na wale wengine. Neno linasema ya kwamba siku hiyo ilikuwa siku ya Friday jioni, na kulingana na imani ya Wayahudi, Friday ikifika masaa ya 11, 12 ilikuwa Sabato inaanza. Na kwa hivyo sababu Sabato kama ilikuwa inaanza, hawa watu hawangewachwa wakae kwa msalaba. Lazima wange. Sasa ili watolewe na sababu hawajakufa, lazima wangevunjwa miguu. Sasa wale huyu mwizi wa huku na mwizi wa huku walitolewa wakavunjwa nini? Miguu na mikono, kavunjwa vunjwa vunjwa. Lakini Yesu hangevunjwa sababu neno lilikuwa limeandika katika Zaburi, lilikuwa limeandika unabii kwamba Yesu atasulubiwa, lakini hakuna fupa yake hata moja itafanya nini? Hawangemvunja. Kwa hivyo walivunja hao wengine, lakini Yesu sababu wataki kumuua hiyo kifo, wakamdunga nini? Na hiyo mkuki ilikuwa pia prophetic, ilikuwa pia kiunabii, sababu ile matihia, ile injury alikuwa amewekwa injury 6, na kulingana na hesabu ya Mungu, hesabu ya Mungu sana sana hukamilika kwa ngapi? Kwa 7. Kwa hivyo ile injury alikuwa amewekwa ilikuwa 6. Ilikuwa haijafanya nini? Nani anaweza nisaidia kuhesabu? Ma injury ile aliwekwa Yesu. Halo? Amkumbuki? Ani ngapi? Unakumbuka ngapi hiyo 6? Mikono yote miwili. Hiyo ni 2. Mikono miguu miwili. Hiyo ni 4. Hiyo wachana nayo kwanza. Hiyo ndio tumesema kichwa ile yaliwekwa nini? Miiba, kofia ya miiba. Wakimudhihaki kwamba ni crown ya mfalme. Hiyo ni ngapi? 5. Ya 6?
Yes, viboko ya migongo. Ile alichapwa ikiwa na nini huku? Viboko iko na miiba. Alichapwa ikimtoa mwili, ikatoa damu. Hiyo ilikuwa ya ngapi? Ya sita. Kwa hivyo iko imekamilika akiwa kwa msalaba. Lazima angewekwa ya saba ili hesabu ya Mungu ifanye nini? Ndio na ule mnani, huyo muaskari mmoja akasema tudunge akufe ili tumtoe hapa asitoroke, maana amehukumiwa kuku. Wakadunga. Wakati alidungwa ilikuwa prophetic, ifike saba, ifike nini? Majeruhi saba, na pia ili damu sasa itoke kabisa, damu itoke, alafu hapo kwa damu itoke hata maji, ili damu na maji, wakati mama anapata hali ya mtoto kunatokanga nini? Maji na damu, ili aweze kuzaa kanisa vizuri, damu na Halo, akadungwa ikafika manini ngapi? Saba. Na nilikuwa nasema hapo sasa ndipo alifariki, na ndipo akainamisha kichwa, you know, kwani mimi ni Mkikuyu? Akainamisha kichwa. Akasema kwanza alilia akasemaje? Eloi Eloi lama sabakithani. Hiyo ni lugha yao hiyo, lakini alikuwa anasema Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Aliposema hivyo akasema chukua roho ya akainama akakata nini? Roho. Na sababu ya ile mkuki alidungwa moyo na ikatoka sasa akabreed damu na maji. Sasa hiyo ilifanya afanye nini? Akafariki. Bwana asifiwe. So wakati walikuwa wanataka kumtoa, wakamtoa, naye mtu mmoja aliitwa Yosefu. Na ndio unaonanga Yosefu amebarikiwa sana huyu. Akasema mimi msimtupe huyu bwana wangu. Mimi niko na kaburi nilikuwa nimeiweka ili nitakapokufa nitawekwa hapo, na mimi nitaitoa nimuweke yeye. Akapatiwa, akaomba barua kwa wakubwa, akakuja akapatiwa, akampeleka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa nasema baada ya hayo alifufuka baada ya siku tatu, na alipokuja kwa wanafunzi wake akawatokea. Alipowatokea kuna mwanafunzi mmoja hakukuwa kwa ushirika. Mnamkumbuka? Ni nani huyo? Thomas. Na nyinyi mnachukiaga Thomas ati aamini, lakini mimi nampenda. Thomas, mimi nampenda. Nampenda Thomas sababu alipokuja Yesu alipofufuka baada ya siku tatu, alipokuja kwa kanisa walikuwa wamejifungia. Akaingia kama milango na madirisha imefungwa, akaingia. Alipoingia wakashtuka. Akawaambia msistuke. Wakaanza kusema ni ghost, ni pepo. Maana nani anaweza ingia mamilango imefungwa? Si ni labda shetani ama malaika. Sasa walipomwona wakasema, hey, akawaambia hapana, mimi sio pepo, mimi sio ghost, mimi ni Yesu na nimefufuka. Na mkitaka kujua kwamba mimi sio shetani na sio majini, kujeni oneni nini? Majeruhi yangu vile nime na hii hata hii ya mkuki. Aliwaonyesha yote. Na wakamguza, wakasema nini? Ghost haina mwili. Hiyo ni maandiko nasema. Alafu akawaongelesha, akaenda. Wakati Toma alikuja, walipompatia story alisemaje? Oh, mimi siwezi kubali hiyo. Hiyo siwezi. Hai, namna gani? Ati alifufuka. Ati akaingia kwa milango umefunga. Hapana. Hapo hapo Yesu akafanya nini? Akatokea, akamwambia Toma, najua umekataa kuamini, lakini kuja hata uingize nini? Vidole kwa hii mashimo ya nini? Ya msumari, hata hapa kwa mkuki. Akafanya hivyo, akasujudu. Kusujudu ni kuinama, kuabudu. Akaambiwa hujaamini juu hujafanya hivyo juu, lakini sababu umefanya nini? Umeguza. Toma akasema sasa nime. Hata wewe mara mingi usikubali kuamini tu kitu haraka haraka. Seek, tafuta kabisa ndio uone uhakikisho, ili hata wewe unaponena utakuwa uko uhakika. Bwana asifiwe. Na hapo wakati alikuwa hiyo mambo ilikuwa inatendeka, ndio alinena hili neno akasema penye tumesoma, lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Praise God. Wakati Yesu alikuwa anaambia hivyo, maana wakati huo hawakuwa na nguvu, walikuwa na uoga. Na ndio Wakristo wengi hata saa hii wameokoka, wako kanisani, lakini wako uoga. Hawawezi wakashahidi. Kunaitwa kushuhudia. Sababu ile uoga ya wanadamu bado iko. Bwana asifiwe. Na ndio aliwaambia sasa hiyo wamejifungia kwa nyumba, wameogopa wasikuje kuteswa. Akamwambia, lakini mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atawaajilia. Kuwaajilia ni kuja juu yako, juu yao. Na akawaambia mtapata nguvu, mtakuwa washahidi Yerusalemu, Yudea kote na hata Samaria na hata dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati aliwaambia hivyo, unajua kwa nini wewe uwezangi mambo ya Mungu? Ni sababu Roho Mtakatifu hajawahi kukujaza. Wakati atakujaza, utafanya mambo, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu. Ukitaka usiwe Mkristo wa kawaida, lazima ujazwe na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ukitaka kuimba nyimbo ambazo zimejawa na nguvu ya Mungu, lazima uwe umejazwa kwa Roho Mtakatifu. Praise God. Ukitaka kuwa unasema, hey, kwani huyu tu ndio huwa anashuhudia? Kwani yeye ndiye huwa anafanyia? Kwani haogopi hata kunena mbele ya watu? Ni sababu lazima ujazwe nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo utakuwa shahidi Yerusalemu. Yerusalemu ni wapi? Ni kwenye nyumbani. Najua kuna watu hata kwao hawawezi shuhudia wokovu. Hawawezi, hata watu wao hawajui kama wameokoka. Hata ukiuliza watu wao, fulani anaenda kanisa, hawajui. Sababu huyo hajawahi shuhudia Yerusalemu. Najua kuna watu hata spouses wao hawajui wanasoma kanisa wapi, hawajui huduma yenye wanafanya, sababu hawawashuhudii. Huwa wanafanya wanasema chini ya wataki kujulikana. Sababu hawajajazwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Na ndiyo Yesu akawaambia, lakini mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atafanya nini? Atawashukia, atajilia juu yenu. Sababu unahitaji Mkristo, unahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu. Maana huyo ndiyo anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Atakupatia faraja ambayo mwanadamu hawezi kukupatia. Maana yeye hafananishwi na wanadamu, hafananishwi na wote. Na ndiyo Aida alikuwa anapiga simu kwa huyu, napiga kwa huyu, lakini kuna yule hafananishwi na hawa wote, ambaye hufanya mambo ambayo wanadamu hawawezi, na pia hupatia mtu faraja ile wanadamu hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona ukitoka hapo sasa uruke hapa 2 chapter 2, utakuta hata ilipotimia siku ya Pentekoste. Na hapa nataka muelewe vizuri, siku ya Pentekoste sio kusema siku ya Roho Mtakatifu. Unajua watu huwa na confuse ati siku ya Pentekoste ni siku ya Roho Mtakatifu. Hapana. Siku ya Pentekoste ni Kiebrania kusema siku ya 50. Vile unaweza sema 10th end month ama end of the year. Sasa hii Pentecost ni kusema siku ya 50. Siku hiyo ilipokuwa imefika hiyo ya Pentecost ya 50, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi. Uvumi ni uvumi, yani kiupepo kimekuja. Ushaona kiupepo kinakuja, kinainamisha miti, kinapiga nyumba karibu mabati itoke. Unaona hata kama ni wanyama wako hapo wanaanza kuwikawika. Kiupepo kikakuja kwa nguvu, kukaja ghafla, na sio kitu ya polepole, ghafla toka mbinguni kama uvumi wa upepo, nguvu wa upepo wa nguvu ukienda kasi, speed, ukaijaza nyumba yote walipokuwa wameketi.
Na unajua hiyo nyumba walikuwa wameketi ilikuwa imefungwa. Kwa hivyo hakuna pahali ya kupita upepo. Hata walishtuka, hiyo upepo yote hii kubwa hii yote imetokea wapi? Ghafla ni ghafla. Sio ati inaanza pole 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 pole. Ni kitu ilitokea. Kitu ya kushtua. Edward, kama ungekuwa hapo labda ungeanguka na kiti. Kitu ya kushtua. Na ni upepo mkubwa wa mkali. Unao upepo wa nguvu ukienda kasi. Ni kama ile wanasema tsunami, ile kitu na upepo ile inakuja fwa in speed na ni kikali sana. Ati wakiwa wameketi pale ukajaza nyumba yote walipokuwa wameketi, kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Hiyo ni kitu ilifanyika haraka sana. Ilifanyika, hakuna mtu alitarajia. Lakini Yesu alikuwa amewaahidi, akawaambia, nitakapoenda nitatuma msaidizi ambaye atakuwa mfariji wenyu, comforter. Atakuwa hata msaidizi, atawashikilia, atawawezesha. Na ndipo hapo walipojazwa hivyo, wakaanza kuongea lugha mpya. Kwa hivyo hata ukisikia mtu Mkristo anaongea lugha nyingine mpya, usione kama ameguruka. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii Yesu hakusema kwa dini fulani ati ifanyike kwa dini fulani. By the way, dini ni nini? Najua hiyo jina imetumiwa vibaya. Mnaelewa dini ni nini? Wewe ni wa dini? Hiyo kitu huwa inasumbua watu sana. Edward, wewe ni wa dini? Edward amechanganyikiwa, ajui kama ni wa dini ama si wa dini. Esther, wewe ni wa dini? Hiyo kitu wewe Wairimu unasema wewe ni wa dini ama?
Anasema dini zinamaanisha kuwa kwa kanisa yako ama.
Inaweza kuwa hivyo kwa kanisa. Bwana asifiwe. Hiyo jina huwa inasumbua watu. Nilikuwa nasema Yesu hakuacha kwa dini fulani. Nikisema dini sikuwa namaanisha dini, yani hakuacha kwa dhehebu fulani. So nisitumie jina dini. Kama wewe ni Mkristo, wewe ni mtu wa dini. Hello? Hebu nisaidie kuambia jirani. Yes. Najua watu huwa wanasema, wachana na hawa, hawa ni watu wa dini. Mimi sio wa dini. Lakini kama wewe ni Mkristo wa kweli, wewe ni mtu wa dini. Na ndio unaenda unaona kuna mambo kwa serikali, kuna makaratasi fulani unaenda kujaza hata shule hata wapi. Unaulizwa kwa English inasemanga your religion. Si ulishakuta kitu kama hiyo? Ukikuta kama hapo unaandikanga aje? Christianity. Ukisikia kitu unauliza your religion, usiandike Christian, unasema Christianity. Sababu Christianity it is your religion. Yes. Kama wewe ni Mkristo wa kweli, wewe ni mtu wa dini. Na dini yako ni gani? Ya Kristo. Wewe ni Mkristo, uko kwa dini ya Kikristo ama Mkristiano. Hiyo ni dini. Usianze kutusi watu ukiwaambia wacha ni watu wa dini, hata wewe ni mtu wa dini. Na dini ile main kuna Christianity, kuna Islam, kuna Buddhist, kuna Hindu na ile main sana, na kuna ingine inaitwa tradition. Na sasa kuna wale wanasema atheist. Atheist ni mkosa dini. Mkafiri, Joseph. Mkosa dini. Lakini huyo atheist huwa anasema haamini kuna Mungu, haamini kuna shetani. Yeye hukaa tu hivyo. Lakini bado utakuta hata hiyo ni dini. Si wamejiregister? Si hata Kenya wamepatiwa nini ruhusa ya kujiregister? Yako wameregister. Wako kwa hiyo kikundi. Kwa hivyo ni dini. Sababu ukiulizwa unasema mimi ni wa dini ya atheist. Wakosa dini yao ama nini. Praise God. Nilikuwa nasema Yesu alipoleta hii roho ama alipowawekea hawa walikuwa kama 120, haikuwa watu wa dhehebu fulani. Walikuwa ni kanisa la Kristo. Na walikuwa wametoka sehemu Mbalimbali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiseme ati sisi kanisa yetu sio ya kiroho. Kama sio ya kiroho, sio ya Kristo. Simple. Hello? Kwani hiyo mmepotea? Yesu hii ndio kanisa yake aliwacha. Hawa. Na alisema atawapatia kipawa cha Roho, na akawaambia mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atakuja. Na wakati ilifika hii chapter 2 ndio sasa akatuma hiyo kipawa ya Roho. Na alipokuja, si tumeona tabia yake ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu sometimes anakuanga violent. Si ndio? Kiupepo kika unaweza kuta watu wa kiroho saa ingine anafanya mambo mpaka unashangaa. Mambo ya kigafla. Unajua kuna mambo ya kigafla. Ile unaona kama mtu amekosa mpango, ati tulikuwa tunaendelea vizuri tena ghafla. Si unaona walikuwa wameketi. Si Biblia inasema walikuwa wameketi kwa nyumba. Ghafla kukatokea. Hakuna mtu alisimama akasema na sasa kulingana na program sasa ni wakati tunataka tukaribishe upepo ikuje, na hiyo upepo ikikuja, nataka niwapatie mtaratara vile utaenda. Huyo upepo itakapokuja, alafu kutakuja ile ndimi za moto, alafu zitakuja kwa kila mmoja wenu, mtaona. Yaani ile walipewa wote. Yaani unajua kulingana na mtaratara ya watu hivyo ndio ingekuwa. Lakini haikuwa hivyo. Walikuwa tu wameketi, wako tu kwa mambo yao, wanaendelea tu. Mara ghafla kiupepo kikakuja, kikavurutana na hata pia ikakuwa na sauti. Si kuna sauti? Ati ghafla kukakuja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, sio kitu ya polepole. Ukaijaza nyumba yote. Mshaona ile inaitwa ngoma ya siaka, ile inaitwa whirlwind. Ile inakujanga inafirika, inakujanga, inakuja inachukua nini matawi ile imekauka, inachukua makaratasi alafu inaenda. Ilikuja hivyo, ilikuwa kitu ya polepole. Ikaja ghafla, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Halo. Ukiendelea hapo sana utakuta hebu tuone. Na walikuwako sasa 5. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua. Unasikianga saa ile kuna watu wa dini fulani wanaendanga huko Saudi Arabia. Joseph anajua. Pahali inaitwa Mecca. Kila mwaka. Wanaenda huko wanakutana, inaitwa kuhiji. Wanajitaua, wanajipanga waende wapi? Si hata Wakristo kuna wale wanaenda Israeli. Sasa hawa, hiyo kitu ijaanza saa hii, unasikianga watu wameenda jazana Israeli, walikuwa wamejazana huko wataua. Wataua ni watu ambao wameamini, wamejipanga, wameenda pilgrimage kwenda huko mji mtakatifu. Nataka uone kitu hapa. Nataka uone kitu hapa. Walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Hebu sikia hiyo. Watu wa kila taifa. Kutoka wapi? Hapa mjashika. Watu wa kila taifa chini ya mbingu. Najua dunia iko na mataifa ngapi? Sasa siku hiyo wote walikuwa wamekusanyika wapi?
Nataka uone kazi ya Roho Mtakatifu. Hatujapatia ujumbe wetu jina, lakini tutaipatia, usijali. Kukawatokea, okay, sorry, hapa 5. Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa makutano, sauti gani? Nione kama tuko pamoja. Hapana. Tumetoka kwa upepo. Tulienda na tukawawekewa ndimi za moto na wakaanza kuongea kwa lugha mpya. Hizo ndio sauti tunaambiwa. Wakaanza kunena kulingana na vile Roho Mtakatifu alifanya nini? Aliwaongoza. Sasa hawa watu ambao walitoka mataifa wakasikia hizo sauti. Sauti gani? Za lugha tofauti, yes. Basi sauti hiyo iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa. Fadhaa ni kushtuka, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Watu wa dunia yote waliokutana pale walisikia wao wanafunzi, kila mtu. Mchina alisikia wanaongea Kichina, Mjaluo alisikia Kijaluo, Mumeru alisikianga wanaongea Kijaluo. Yaani kila mtu alisikia lugha yake, na walitoka dunia yote. Muamerika, Mujapani, munini, wote, hata wale wa lugha yao ni ngumu sana, wote walisikia wanaongea lugha yao yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Haya, sikia, nataka uhesabu wale wamehesabiwa haraka. Nataka ushike kidole usikie lugha ngapi ziko hapo. Walparithi, Waamedi na Waelami. Hawa ni wangapi? Nao wakaao Mesopotamia. Uyahudi wa Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia, Pamfilia, Misri. Misri ujue ni Waafrika. Ukisikia Biblia inasema Misri ama Kushi ni Waafrika. Na pande zote za Libya. Libya ni wanani? Waarabu, exactly. Karibu na Kirene. Na wageni watokao Rumi. Rumi ni Romans. Wayahudi na waogofu. Wakirete, Waarabu. Wamefika wangapi yule anahesabu? 18, exactly. Tunawasikia kwa hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Hawa ndio walisema. Wakashangaa wote walioingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini? Ambapo hawa wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya. Sio kitu hata saa hii iko. Wewe ukienda pahali ukiona watu wanaongea hivyo, wanaongea kwa lugha zingine, hayo barabara bara, si unaona ni kama, alafu waongee kwa ustaarabu. Si ndio? Hey, yes, I worship you. Mama. Hey, wengine wakipiga maukuta, wengine wakirukaruka, wengine wakiketi chini. Si utasema kweli wamelewa? Lakini hawakulewa. Bwana asifiwe. Na sio Waisraeli tu walifanya hiyo, tumesikia walitoka. Na hiyo ilikuwa ahadi iliahidiwa katika kitabu cha Yoeli 2. Joel chapter 2 verse 28 ikasema, na Joeli aliishi miaka mingi sana kabla ya Yesu Kristo, akasema, siku itafika nitawajaza watu wote roho wangu, wazee wataota ndoto, wa vijana watatabiri, wengine wataona maono, hata wasichana. Watu wajatajwa hapo ni wamama, sijui wamama kwa nini waliwachwa hapo, hawakutajwa hapo, lakini walitajwa wazee, wa vijana na wasichana na watoto. Wamama hapo sijui ilikuwa aje, lakini si hata wasichana ndio wanakuwa wamama, wajawachwa bado, lakini praise God. Hiyo ahadi ilikuwa imeahidiwa miaka mingi, ikakuja ikatimia.
Kwa hivyo sio uguruki ilikuwa inatokea, ni ahadi ilikuwa inafanya, unabii ulikuwa unatimia. Bwana asifiwe. Na ndio Yesu akakuja akafanya agano jipya, akafungua another new chapter, na hiyo maahadi ikafanya nini? Ikatimia hiyo maunabii. Watu wakajazwa, wakaanza kunena kwa lugha ingine. Praise God. Na ndio ninasemaje, ukiwa wewe ni Mkristo wa kweli, wewe ni dini yako ni Ukristo, ni ya Kikristo, na inatakiwa pia uwe umejazwa Roho Mtakatifu. Haijalishi umetoka Kenya, umetoka Russia, umetoka wapi. Vile hawa wanafunzi walijazwa bila kujulikana wametoka wapi. Maana ikiwa umezaliwa na Yesu akamwambia Yohana katika Yohana 3 hapo 5 akamwambia, nakwambia ukweli, nakwambia ukweli, mtu asipozaliwa mara ya pili kwa maji na Roho hataingia wapi? Wakristo wengi saa hii wameokoka, wamebatizwa kwa maji, lakini wamebakisha kufanya nini? Esther tu ndiye anajua hiyo. Napenda Esther saa ile anaongeaga. Asante ulipona. Siku ile nyingine huko unaweza kusema. Bwana asifiwe. Wakristo wengi nasema wamezaliwa mara ya pili kwa maji. Na ile hata wengi hawajazaliwa kwa maji, ni kuguswa, wameguswa na maji. Na sijui mtoto kama anakuanga hapa kando, alafu mtoto mama anamguza hivi anamzaa. Sijui kama inatokeanga hivyo. Si mtoto anakuanga ndani ya tumbo, anatoka. Anakuanga mkono peke yake ama kichwa peke yake imekaa kwa tumbo. Anakuanga mwili mzima. Na ndio Yesu akatuonyesha mfano alipoingia Yordani, akafunikwa na maji, akazikwa kwa tumbo ya maji. Biblia inasema katika Mathayo 4 kwamba Yesu alipotokea toka kwa maji. Si Yesu hakubatizwa kuguzwa maji, alikuwa ameingizwa ndani ya maji, akaingia kwa tumbo ya maji. Kwa hivyo alipotokea akazaliwa. Praise God. Kwa hivyo Wakristiano wengi wamezaliwa. Oh, wazungu saa ingine wanatushangaza mambo yao. Wanakuwekea jiki nini namba, lakini wanasema usiisome. Na psychology unaandika aje psychology? Unaanza na letter gani? Psychology. Psychology. Tunaanza na letter gani? Wasomi.
Ndio hiyo N.
Psychology. Jina, the word psychology.
Oh, P.
Unaanza na P lakini hatusemangi. Kwa nini hatusemi? Kwa hivyo ndio nasema hii kwa Kigiriki kusema roho inamaanishanga ni pneuma. Pneuma pia ni pumzi. Kwa hivyo roho ni watu wa Mungu. Roho ni pumzi. Kwa Kiebrania ama kwa nini ukisema roho ni pumzi. Na ndio unaona wakati mtu amekufa pumzi inaenda. Na ile uko uhai uko na roho. So wakati Ezekieli alipounganisha hiyo mifupa yote ilikuwa imebakia nini? Uhai. Nayo uhai ni pumzi. So hata wewe wakati umeunganishwa na umeunganishwa, umetolewa kwa makoche, kwa nini umeletwa kwa nyumba ya Mungu? Umetengenezwa, mifupa imeunganishwa, nyama imewekwa, mishipa imewekwa, lakini umebaki nini? Pumzi. Sasa ni nini italeta? Roho. Amen. Naona tunaenda pamoja. Sasa kuna watu wengi wamejaa kanisa, wamerekebishwa, wametolewa kwa mambo, wameletwa kanisa, wamekuwa watu, lakini bado hawajakuwa hai. Hiyo imekuwa kali. Wamejaza kanisa lakini hawajakuwa hai, hawajakuwa sasa hai ya pili, wako hai ile ya kwanza. Ni kama ile John, unajua John Hiti? Kuna story inapeanangwa ya John Hiti. Hiti, Caleb Hiti ni fisi. Sasa huyu fisi aliokoka, akaenda kanisani, akabatizwa. Alipobatizwa akaambiwa, akapewa sheria, kuna mambo asifanye. Kitu kingine ya kwanza aliambiwa usiwahi kula nyama ya kitu imekufa. Na akabatizwa na akaitwa John. Akaambiwa sasa amekuwa wa kanisa, ameitwa John. Sasa na akaambiwa wakati utakula utaacha kuokoa, uta backslide. Sasa akakaa, John Hiti, John Fisi akajishika, akaona vitu inakufa, anawacha.
Siku moja alipopita akawa peke yake. Walikuwa wanatoka ushirika, wakipita na watu anasema hey, hiyo imekufa sitakula. Siku moja akakuwa peke yake, akapita pale. Kakuta kifisi nini swara ile ya msitu. Kamekufa, kamenona, kakona mafuta. Akaangalia hivi akasema, ai, hata kama nilibatiza hii imenona vizuri. Akasema wacha nijaribu niume kidogo. Akauma kidogo, chui, akakula. Akasema, si niliambiwa nikikula kitu imekufa nita backslide. Wacha nisikie kama nimeba. Akasema John Hiti, akasema hey. Bado sija backslide. Bado John ya. Akauma tena. Akakula, akasema wacha sasa nione kama bado naitwa John. Akasema John Fisi. Hey. Bado niko. Hapo ndio John Hiti, John Fisi ali backslide hivyo. Kwa hivyo kuna watu tuko kanisani tuliokoka, ni kama ule mafupa ya Ezekieli. Mungu akatufanyia kazi mzuri, akatuunganisha mishipa, akatuunganisha nini yote, tukawa watu tukakaa kanisani. Lakini tunabakisha kuwekwa pumzi. Praise God. Hiyo pumzi sasa ni Roho Mtakatifu. Na ndio unaona wale watu hawa wamefufuka, wamewekwa miili, wamefanywa nini? Wanaweza fanya chochote kama John Fisi. Sababu hawajapata uhai mara ya pili. Mara ya pili. Bwana asifiwe. Niulizie jirani, wewe umejazwa nini uhai mara ya pili? Anakuambiaje? Halo. Na unajua ukijazwa Roho wa Mungu ukiwa hai mara ya pili, mambo ambayo ni ya Mungu hautalazimishwa. Maana huyo Roho anakujanga ni kama watu wa siku hizi wako na simu hizi za kompyuta. Unasema to upload. Ni ku upload. Unaweka application. Hakuna watu wako na masimu ya nini hapa ya touch. Install. Hiyo install na kudownload na kuupload hiyo yote. Wakati Roho wa Mungu amekuja, unawekangwa, unainstalliwa hiyo application ya Roho wa Mungu. Yeye ndiye anakuja na kuweka. Kama ni kamera anakuweka ile mzuri. Kama ni video anaweka video mzuri. Kama ni manyimbo yeye sasa hiyo application inafanya. So lakini kama hauna na hiyo application, simu yako hata iwe ya pesa mingi aje, kuna vitu haitafaa. Sababu haina application ya YouTube, haujaweka hiyo application, kwa hivyo haitaona YouTube. Haina application ya WhatsApp, kwa hivyo hautatumia kitu ya WhatsApp. Haina Facebook, haina TikTok, nini nyingine? Instagram. Uko na simu expensive lakini hauja install vitu. Kwa hivyo hautatumia. Ni kama hivyo watu tumejaa kanisani. Tumefua mifupa imeunganishwa, tumekuwa na miili na tuko sawa, lakini bado hatujawekwa hiyo pumzi ili tuwe hai mara ya pili. Na ndio hiyo nimekuambia, ndio Kiebrania inaitwa ruach. Ruach ni pumzi. Kigiriki inaitwa pneuma, ni pumzi bado. Kikuyu tunasema mehomo. Kiswahili tunasema pumzi. Kila watu kuna ile wana. Sasa hii jina roho kwa Kiswahili sijui walitoa wapi. Ni sawa tu tunakubali, lakini hiyo ni pumzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Wakati dunia Genesis 1 ilikuwa Biblia inasema Mungu aliumba mbingu na nchi. Ati hakukuwa, dunia haikuwa vile, lakini Roho wa Mungu alikuwa ameshikilia. Haleluya. Sababu alikuwa ameshikilia, ilikuwa hai. Ilikuwa hai. Kwa hivyo ilingoja tu kunenewa na Mungu. Hapo verse 2 akasema na kuwe na nuru. Wakati alikuwa anasema kuwe na nuru, hiyo pumzi ya Roho Mtakatifu ndio ilileta nuru. Wakati alikuwa anasema anaumbe kitu, Roho Mtakatifu ndiye alikuwa anatumika kufanya nini? Sababu ndiye pumzi ya Mungu. Praise God. Na hapo ndio tunaingia Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu iko kama mayai. Nani anaweza niambia mayai ni nini? Ni kikorogosha ama ni white ama ni yellow? Mayai ni nini? Sasa amesema ni ile inaitwa yolk hiyo. Haya, mwingine anasema ni nini? Ni kikorogosha ile shell.
Shell. Mwingine anasema ni ile ya white. Mayai ni nini?
Yote shell na hiyo majimaji na yolk.
Na ukiona yolk, ukiona shell peke yake pale utaita mayai. Ukiona yolk peke yake utasema mayai. Ukiona hiyo inaitwa ya white ni mayai. Kwa hivyo vile pastor anatuambia ni Mungu ako hivyo. Na ndio tunasema utatu, tuna utatu takatifu. Mungu Mwana, Roho, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. They are one. Praise God. Na yai ili izae, iwezi zaa bila yolk. Yolk hiyo shosho anasema ile ya ndani ya. Na mnajua bado kwa yolk kuna kengine. Kama mjawahi angalia vizuri. Kwa hiyo yolk ndani kuna kengine kadogo. Yeah. Hako ndio kanakuanga kanatoa mtoto, kanatoa hiyo nini. Praise God. Nataka kusema aje? Mkristiano tukubali kuzaliwa mara ya pili, tujazwe nini? Roho Mtakatifu. Na ndio unaona tuna struggle sana kwa Ukristo, na watu Kristiano wanasema Ukristo ni mgumu, ni sababu hawana msaidizi. Ukipata msaidizi Roho Mtakatifu, maisha ya Kikristo inakuwa rahisi. Mungu atusaidie tufikishe hapo, lakini tutamani kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Na wewe ukitaka ukiitisha kujazwa kwa Roho Mtakatifu, ukubali kuongozwa kwa Roho Mtakatifu. Usikubali kujiongoza kwa akili zako na ujuzi wako na mipango yako. Halo? Roho Mtakatifu akikuja atabomoa lifestyle yako. Atakuja hiyo upepo atabomoa, atapiga misingi yako, atapiga hekima yako, atapiga ujuzi, akupatie hekima iliyo ya mbingu na uanze kukaa kwa mpango wa Mungu. Abomoe nyumba ya kwanza, ajenge mpya. Ulimi wako ashike, sijui ni kukata atakata alafu aweke ingine. Macho yako atoe hiyo aweke ingine, ili uone na uongee na usikie mambo ambayo yanafurahisha nani? Mungu. Bwana asifiwe. Tufikishe hapo, tutaendelea wakati mwingine kupata nafasi, lakini vizuri tutamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Amen.